Francis Isaac Mtinga, mbunge wa Iramba Mashariki, halmashauri ya wilaya Mkalama, mkoa wa Singida. Mara baada ya kumuona waziri wa ujenzi, kwa kweli niliamua kupiga magoti kumuomba kwa sababu kilomita 10 za barabara yangu ya Mkalama ambayo inaanzia Iguguno mpaka Simiyu, tulipata kilomita 10 pamoja na taa zake ambazo tuliamua kuzipeleka makao makuu ya wilaya pale Nduguti, na kila kitu kimekwisha fanyika. Mpaka evaluation, mpaka mkandarasi, kazi ilishatangazwa. Kilichobaki ni fedha tu, na ni kwa ajili ya bajeti iliyopita ambayo inamalizika mwezi huu wa Juni. Kwa hiyo nilivyomuona waziri kaka yangu Ulega, nikaona nikipiga magoti basi ujumbe utafika kwamba wananchi wa Mkalama wana shida sana na hii barabara. Wananchi wangu wa Nduguti wamevunja nyumba zao kwa hiari bila kusukumwa, wakiwa na hamu ya kuisubiri lami angalau hizo kilomita 10 pamoja na taa. Siku zinaenda, tunaelekea mwishoni. Tunajua Dr. Samia rais wetu ametufanyia mambo makubwa mengi, na hata hili la barabara ametupatia hizo kilomita 10. Kwa hiyo kilichobaki tu ni watendaji wake kuweza kusukuma ili kazi ianze. Kwa hiyo nilipomuona kwa kweli niliona njia nyepesi ya kufikisha ujumbe ni kupiga magoti ili ajue kwamba wananchi wa Mkalama wanampigia magoti kuhakikisha kwamba barabara ile inaanza kujengwa haraka, na ikibidi sasa zile kilomita angalau zote 42 kutoka Iguguno mpaka makao makuu zipate lami, kwa sababu halmashauri ya Mkalama ndio halmashauri pekee ambayo unatoka mkoani unakwenda wilayani kwa vumbi. Kwa hiyo kitendo hicho kimetuchosha na kinatusikitisha, na wananchi wa Mkalama na hamna lami hiyo. Of course bajeti hii inayokuja, matarajio yangu ni kwamba barabara hii yote sasa itapata fedha, kwa maana ya kutoka Iguguno, Nduguti mpaka Sibiti ambako ndo mpakani kwetu na Simiyu na kuelekea Simiyu. Lakini hiki kipande cha kilomita 10 kilishapata kwenye bajeti iliyopita na kilishatengewa kila kitu na kazi zote zilishafanyika. Kwa hiyo mimi matarajio yangu ni kwamba bajeti hii inayokuja itakwenda kumalizia angalau kilomita 42 za kutoka Singida pale Iguguno mpaka makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo nilikuwa nataka hizi 10 zianze ili bajeti itakapofika sasa hii inayokuja, kama tutakapoongezewa fedha tayari mkandarasi atakuwa site. Kwa hiyo kazi itakuwa ni nyepesi kuanza kirahisi, kwa sababu mobilization na vitu vingine vyote vitakuwa vimeshafanyika.